Taarifa zilizopo zinasema klabu ya Azam ipo kwenye hatua za mwisho kuweza kukamilisha uhamisho wa mlinzi wa kati Mukoko Amale. Mukoko Amale ni mmoja kati ya usajili ambao unatazamiwa kuweza kukamilika na klabu ya Azam FC akitokea katika klabu ya FC Eagles ya DRC huko Congo. Basi huyu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao endapo klabu ya Azam FC ikiweza kukamilisha dili lake, basi ataweza kuweza kusaidia nguvu katika eneo la pembeni na imefikia hatua nzuri kupata saini yake. Taarifa zilizopo zinasema kwamba wapo katika hatua ya mwisho kwa sababu pande zote mbili tayari zimeweza kufika katika makubaliano, ambapo kwa mujibu wa klabu ya FC Eagles wao walisema endapo klabu ya Azam watakubali kuweza kutoa hiyo pesa ambayo mwamba anahitaji au ambayo inahitajika kusudi aweze kuondoka hapo, basi itakuwa ni vyepesi kabisa. Pia upande wa mwamba mwenyewe Mukoko Amale, yeye mwenyewe yupo tayari kuweza kutimkia katika viunga vya huko Azam Complex ili kusudi kuweza kuendelea na soka lake. Pia anahitaji ushindani kwa sababu hadi hivi sasa jaribu kucheki katika ligi yetu tayari kuna wachezaji wengi sana. Ukijaribu kucheki ligi yetu imeshakwisha kukua kwa sababu vilabu vyetu vimeshafika hatua ya kuweza kunyakua wale MVP wote. Hapa nazungumzia klabu ya Simba pamoja na Yanga ambao wao wanajitahidi kuweza kunyakua wale wachezaji ambao wanakuwa vinara wa mabao. Basi kwa mfano pia ukiachana sio klabu, viklabu zipo nyingi. Ukiachana hiyo pia hapo Coastal ambao inasadika kuwa tayari wamekamilisha usajili wa mfungaji bora wa ligi ya Kenya Benson Omalla ambaye pia kati ya wachezaji ambao tutawaona. Klabu ya Azam ina nia dhahiri ya kuweza kuipata saini ya mwamba huyu ambaye ni mmoja kati ya walinzi hatari sana ama beki wa hatari ambapo anacheza nafasi hii kama beki wa kati. Basi tutegemee kabisa kwamba mwamba huyu tutamuona ndani ya ligi yetu ya NBC Premier League msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025.